Bwana, mchezo wa leo utakuwa mchezo ni wa kawaida kwangu mimi kwa sababu nimemzoea, ni mchezo wa kawaida, kwa sababu kikubwa ni kuja kupata matokeo, kupata kombe letu ambayo Mapinduzi Cup, Muungano Cup, ambayo tunaungana bara na huku. Kwa niseme kikubwa kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini kutokana na sisi tulivyojipanga, basi
Mnaua.
beba kujua kwapa tu.
Asante, big up sana.
Mtoto mdogo yake mina pionyo, mtoto mdogo yake mina pionyo. Ile michezo anayoicheza Simba Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi. Yes.
Atake astaki, kwa mila, itikadi, sheria, kila kitu, na namzidi kila kitu. Ponera Junior hapo.
Na vipi kuhusu zile tano? Maana mtani anakwambia nikiingia baada ya tano na plus.
Usiniambie kuhusu tano, mimi nishamfunga tano wewe kabla yake yeye. Nishamfunga tano kabla yake yeye na nishamfunga sita tena bila vile vile. Kwa hiyo mimi usiniambie swala la tano, tano kawaida. Leo hii kwa mila, itikadi, sheria, ngumi, babe, nashinda hii game.
Kwa majina yangu naitwa Yohana Steven, niko hapa hapa Zanzibar hapa. Nimekuja kuishabikia timu yangu Simba Sport Club.
Sawa, katika dabi hii ya leo ya Kariakoo inayochezwa New Amaan Complex, unatarajia nini?
Au kwa maoni yangu mimi natarajia ushindi kwa timu yangu Simba Sport Club kwa sababu nina uhakika na timu yangu.
Vipi kuhusu goli tano? Maana watani wanakuambia leo tunaongeza baada ya tano tuna plus zinakuwa 10. Unazungumziaje jambo hili?
Kwa timu hii tano hizo hazipo tena, kwa timu hii tano hazipo tena.
Una wito gani labda kwa mashabiki na kwa wachezaji ambao ndo wanakwenda kung'arisha ama kuififiza nyota ya Simba Sports Club kwa siku ya leo?
Kwa wito wa mashabiki naomba tuisapoti timu yetu, lakini pia kwa wito wa wachezaji naomba wajitume kwa hali na mali kuhakikisha timu yetu wanaifikisha sehemu salama au kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea kwa ujumla.
Unamwambiaje mtani?
Ajiandae kisaikolojia, ajiandae, ajiandae.
Ajiandae. Asante sana, big up.
Asante.